Mamangu alipata matatizo akaenda jela katika mambo ya biashara zake, akafungwa mwaka. Sasa alipotoka alikuwa na hali mbaya sana, ikabidi mimi nikae kwa watu ambao sio ndugu zangu, ni watu ambao walinisaidia tu, umeelewa? Sasa siku moja mama alikuja kunitembelea shule, kwa hiyo alikuwa ananitembelea tu shule, hajui naishi wapi, lakini ananifuata tu shule. Nakumbuka tuliongea baadaye, unajua wanawake kina mama wanafunga hela zao kwenye kanga. Akafungua kanga yake, alifunga shilingi 500 mbali sana, aliifunga. Lakini akawa anaifungua, yani kuonyesha kwamba anataka kunipa mimi ile 500. Mimi nilikataa. Nikamwambia kwa nini unanipa mama 500 na kama umeifunga mbali sana na unaonekana huna ingine zaidi ya hiyo. Tulibishana sana pale. Tulibishana sana mpaka ile 500 mimi nikaichukua. Lakini wakati anaondoka kama mtu, yani nilipata hisia fulani hivi, nikaona ni mama ambaye anajali sana, anajali sana. Na mamangu alikuwa na tabia kujali sana. Kwa hiyo unapozungumzia kulelewa na mama kama huyo, yani ni lazima uwe na utu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakumbuka, japokuwa ni mengi, lakini hiyo ni memory ambayo nikikumbuka inanifanya nione mamangu ni mtu kujali, kwa sababu babangu alikuwa na uwezo, babangu ni mtu mwenye uwezo, lakini hajawahi kujali kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo kupitia hiyo naweza kusema kumenifanya pia kuwa na huruma fulani. Mimi ni mtu wa kujali sana. Nimechukua tabia ya mamangu.
Nice. Okay.